Lazima uvae mabangili, lazima ujipakae mawanja, lazima uchonge kope, lazima uvae matakataka mwilini. Ndipo ibada ya Mungu Bahari ilivyokuwa ikiendeshwa. Ukisoma ibada ya Mungu Bahari katika kipindi cha Elia, aliteswa sana na mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Alimtesa mno, maana huyu mwanamke alikuwa maarufu, shetani alikuwa amemuinua huyu mwanamke Yezebeli. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwachukua washirika ambao aliokuwa akiwahubiri Elia. Washirika wale alikuwa anawahubiria Elia habari ya kumwabudu Mungu wa kweli, namna na mwenendo na sura ya kumwabudu Mungu. Lakini huyu mwanamke Yezebeli katika kipindi hicho alikuwa akijaribu kuwashawishi, na anapowashawishi ilikuwa ni lazima anawaambia, kwa sababu unataka kujiunga na sisi, ukisha kubali kujiunga na ibada ya mwanamke yule Yezebeli, kampeni yake alivyokuwa akiipiga, lazima uchonge, uweke kope, uweke wanja. Kama tunavyoona leo katika ulimwengu wa leo, watu wanashughulika na maswala ya wanja, wanapaka wanja bila kufahamu kwamba hii ilikuwa ni ibada ya mwanamke Yezebeli. Sikiliza nizungumze na kanisa la leo. Ewe mwanamke, usishughulike na mapambo ya nje. Hayo ni milango ya shetani. Kuanzia miaka mingi nimezungumza na kueleza siri ambazo shetani amezipenyeza ndani ya kanisa, ambapo zinatesa kanisa. Wakina mama wanaanguka na mapepo, wanasema kwamba tumeokoka, wengine wanasema wananena kwa lugha, kumbe ni roho chafu zimewaingia zinazoigiza kunena kwa lugha kwa njia ya milango hii ambayo naenda kuzungumzia, hivi vyombo vya uzuri, yani maana yake kwamba ni mapambo mbalimbali. Sikiliza nikwambie. Unaweza ukaniambia, mtumishi, ni mapambo gani? Mbona umezunguka sana? Sikiliza nikwambie, mapambo hayo yapo mengi ambapo shetani ametengeneza. Nilikwambia kwamba wakati niko katika ibada hizo za mashetani, katika takwimu na mipango na vikao vyake, moja ya ajenda, moja ya milango ipo ambayo imeingia kina mama. Kumbuka wewe mwanamke ni jeshi kubwa ambalo ndani ya kanisa ni kwa ajili ya kuisababisha kazi ya Mungu iende mbele, lakini leo umetumika kuingiza mapepo ndani ya kanisa. Watu wanaabudu na mapepo ndani ya kanisa kupitia wewe mwanamke. Watu wanasinzia unapokuwa na yale mapambo, ni milango ya mapepo kwenye ibada yako. Sikiliza wewe, Mungu amekuumba wakati unazaliwa katika tumbo la mama yako. Ulitoka ukiwa ni mzima kabisa, ulitoka ukiwa unapendeza kabisa, ulitoka haujatobolewa sikio lako. Sikia, wakati Mungu amekuumba, alikuumba ukiwa ulikuwa hujatobolewa sikio. Unaweza ukaniambia, mtumishi, unazungumza nini? Unazungumza nini? Bibi yangu mbona ni bibi yangu nilimkuta, ndio maana mbona nilimkuta anamwabudu Mungu na ndio yeye alinitoboa sikio. Sikiliza, shetani ana miaka mingi kuliko bibi yako, ndio maana amemdanganya hata bibi yako. Bibi yako sio kioo cha kusafiri kwenda mbinguni. Kwa hiyo na wewe umedanganyika kwa sababu ya bibi yako. Sisi tunafuata Biblia inasema nini. Sikiliza, Mungu alipokuumba wakati unatoka katika tumbo la mama yako, haukutoka umetoboa sikio. Maana yake ni mkakati na kampeni za shetani toka miaka mingi kabla bibi yako hajakuwa, ilikuwa ni kampeni ya shetani. Nataka nikwambie, mwaka umepita, mwaka 50 na kitu, nimesahau kidogo hapa katika historia kwa sababu ni muda mwingi umepita, nimesahau kidogo katika Freemason imeingia hapa Afrika ni mwaka 50 na 58 na kuendelea huko. Nataka nikwambie kwamba ni muda mrefu na Freemason mtoka kipindi kile pia katika karne hizo za Yesu amekuja, amekutana na ajenda hizo. Nitaendelea kunifuatilia hapa, nitaendelea kuzungumza vitu vingi ambavyo vinahusiana na siri ya za giza katika nyakati hizi, ili upande upate kuokolewa. Sikiliza nikwambie, sikio lako hilo ulipotoka tumboni mwa mama yako ulitoka hujatobolewa. Nazungumza kuhusiana na mlango wa shetani kupitia sikio lako. Sikio lako, utukufu wa Bwana umeondoa, utukufu wa Bwana umeondoa. Maana yake sikio lako umelitoboa mwenyewe, umelitoboa mwenyewe. Kwa nini? Kampeni ya shetani Ili kusudi na wewe ushiriki kufanya kampeni, kwamba umekubaliana na kampeni yake ya kwamba Mungu amekukosea kukuumba, ya kwamba Mungu amekukosea angekutoboa sikio. Maana yake unazungumza ungenitoboa sikio. Sikiliza, wakati niko katika ibada za shetani kule, akasema lazima twende na ajenda hii. Ndio ilikuwa ajenda yake, anawezaje kupenya kwenye kanisa? Na hiyo ndio ilikuwa njia ambapo wamejisahau kote, kukemea kote, lakini tazama jinsi wanavyomwabudu watu shetani. Wametoboa masikio yao na wameweka nini kwenye masikio? Basi hawakuacha hivyo hivyo, wameweka vitu kinaitwa pete ya sikio, yani hereni iko hapa na hizo hereni, kumbuka, zimetengenezwa katika viwanda vingi vinavyozalisha hizo heleni. Heleni nyingi zinazokuja sasa hivi zikiwa na code connected za nguvu za kipepo, na zipo heleni nyingi. Wakati naombea binti mmoja, wakati namuombea, tumeombea, tumehangaika, Roho wa Bwana akaniambia mvua hizo pete. Nilipoziangalia hizo heleni zake zina kodi za kipepo, na ndivyo ilivyo leo. Watu wengi wakina mama, ukianza kuomba, wengine wanarushwa na pepo kupitia masikio yao. Mapepo yapo yamekaa kupitia masikio yao, yamekamata frequency za kumjua Mungu, zimekata kupitia zile hereni. Unapovaa ile pete, unapovaa ile heleni kwenye sikio lako, unaruhusu muunganiko, network ya pepo ingie kwenye fikra za ubongo wako. Usishike chochote cha kimungu. Maana yake hata ndani ya maisha yako, hata ndani ya kichwa chako, ubongo wako, ukiambiwa utaje maandiko matakatifu matano kwenye kichwa chako bila kusoma Biblia, itakuwa ni kazi kubwa. Lakini ukiambiwa utaje wanamuziki wa dunia wa Bongo Flava na miziki yake, sekunde mbili tutakuwa umeshamaliza, unawataja. Ukiambiwa wataje wachezaji wa mpira, utawataja kwa haraka. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna milango ambayo shetani ameingiza. Vijana wengi, mabinti, wakina mama wanasema wameokoka, lakini habari ya maandiko matakatifu haipo. Na ndio maana anasema kujipamba kwenu, msijipambe kwa mapambo ya kuharibika, mjipambe kwa mapambo yasiyoharibika, ambapo ni utakatifu, ni uchaji wa kimungu. Na ndivyo anasema walijipamba hivyo wanawake wa zamani, akina Sara walimcha Bwana wakawaheshimu waume zao. Na sikiliza nikwambie, anasema ukishajipamba rohoni mwako kuliko kushughulikia mambo ya mwilini hayo, kuliko kushughulikia maheleni hayo, nataka nikwambie kuna watu watakapokutazama, hata kama hauna hayo mapambo ya nje, watamwona Bwana, wataona mvuto, watamwona Mungu, wataona kubarikiwa katika nguvu za kimungu kupitia asili aliyokuumbia Bwana. Lakini unaposhughulikia hayo, unaingiza hayo, ni matakataka, ni milango ya kipepo kuanzia heleni hiyo, sikio lako umelitoboa. Unajua nazungumza hapo, unaweza ukasema mtumishi umezidi. Unazungumza hapo, unaweza ukasema mtumishi umezidi hadi heleni. Sikiliza, ndivyo ilivyo. Mpango wa shetani ni katika vitu vidogo vidogo. Akasema ya kwamba katika vile vile vikao, kitabu kinaelezea kule Freemason, mtu anaelezea ukifika kule lazima ukutane na hiyo agenda, lazima unapokulia wokovu wa kule, ukifika kule wokovu wa kule lazima wanakupa takwimu ili kusudi uweze kuelewa historia ya baba wa dunia hii. Anakupa mipango yake, namna ya kupindua dunia.